Yes, majamaa, majamaa. Hapa leo mnasemanga mambo imechemuka, sasa hii ndio imekuwa sasa tough. It is hey, wacha tu yani sigh of relief like guys, keep on subscribing. Kama kawaida ni Mark Mr. International, Mr. Subscribe ama stroke subscribe kama kawaida. So today yani like nasikia zile goosebumps, unasikianga goosebumps ni kama zinanishikashika because najua wengi wananiuliza nafanya nini na Diana hapa. Huyu ni Diana. Na before niendelee, hebu ongea na watu hapo, wasalimie.
Hello guys, huu ni Diana. Hey.
Unaogopa nini? Hakuna mtu anakuona, atakuona nini? Si wanakuona tu, usiogope. Salimia tu, waambie mimi ni Diana nini, waambie subscribe.
Hello guys, mi ni Diana hapa. Make sure mme subscribe to this channel. Na hivyo.
Sawa.
Siongeangi mingi baby.
Si, ni mshai, ni mshai. So guys, story iko hapa. Tunasemanga malipuko wa maneno. Okay, wacha nisicheke hapa, siku nzuri. So this is Diana. Najua wengi wataniambia, oh, unafanya nini na Diana? Oh, asikushike. Cha kushangaza ni tumetoka na Diana church. Ameombewa, nikiona mimi nikiona na macho yangu hivi. This woman mnaona hapa Diana. The root cause to me and Felista kuachana. As I told you, tulipatananga na yeye kwa salon nikienda kunyoa hii kipara yangu isafishwe, na juu ya pressure ya life, pressure ya bibi, ndio tukapatana na yeye kwa salon akishukwa and shit happened. So here she is. Yaani unasikia naongea English. Here she is, Mrs. Beautiful Diana. Si ati ni msidhani ati nafurahi kumuona hapa ati vile wanasema oh, Mark unataka kuingia box ya Diana. No. Cha kushangaza ni mimi wacha nianze. Diana asubuhi mimi nimepigiwa simu na nani? Mrs. Felista. Kuja jana, sijui juzi mlibadilishana namba na Felista.
Yeah.
Mimi nimefika. Kufika hapo ati walikuwa na Diana. Diana alikuwa na narrate story hapo ya kwamba ati bana, sijui wewe ndo unaweza waambia. Hebu ni explainie nini ilifanyika.
Ati venye nilipata na
Like hiyo story umetuambia na pastor about wale watu nini, nataka tu utuambie.
By the way, nilikuwanga na watu wengine hapo hivyo. Tulikuwa tuna hao, walikuwa na vakininja hivi. Sasa nilikuwanga na hao.
Ulikuwa unakaa nao ama ni vile uliniambia sijui ile area mlikuwa ulikuwa umetoka huko?
Hiyo area, tulikuwa na hao hiyo area.
Huko ndo wamepatana na wewe.
Sasa ndio nikaamua kukuja huku.
Na wewe ulijuaje tu mimi niko huku?
Nikaamua mimi hadi sikuwa najua niko huku. Mimi venye nilikuja hii area nikawapata.
Kwani uliteleport?
Nikakupata wewe. Oh, sijali na hiyo. Sasa ndo sasa nimekuja hapa hivi. Juu maisha yangu iko hatarini. So ndo nataka tusaidiane.
Like nini, I think she's panicking. But the nini, like kitu ametuexplainia na pastor, ametuambia kwamba area yenye ametoka, area yenye alitoka, people, the same same people wenye walitokea pale kwa chief, juu hata nani alisema sijui alikuwa amevaa kama maninja. Ndio the same same story yenye juu last time kwa chief si walitokea huko. Ndio hii pia Diana na nini. So I don't think ni kitu yenye inaweza kuwa like imepangwa. I don't know. I don't know. Mimi ni binadamu tu.
So chenye Diana alituambia pale baada ya maombi ya kwamba these people wananitafuta na yenye yeye ametumwa anitafute, na asiponipata her life itakuwa in danger. So the reason as to why Diana alikuja, anasema alitoka penye alikuwa juu anajuanga hii ndio area tulikuwa ya mwisho, si ndio?
Yeah.
So that's why she had to come and akuja hadi hapa hii mtaa juu alijua huku naye anaweza nipata. So that is the message alikuwa anataka kupass ile siku tukiwa na, ilikuwa ni juzi ama nini nani, tukiwa na Felista. So this is the message alikuwa anataka kuileta, unaona. So Diana ako hapa anasema ya kwamba anataka tusaidiane kubeat hizi maneno because she feels akiwa peke yake itakuwa ngumu. That's the reason as to why ameamua kuja anitafute, ndo tuweze kuthink on how tutabeat hawa maninja, hata sijui ni maninja wa wapi, because ni kama wako na nia mbaya. So this is the point whereby tunataka like maombi kwa wingi, na nimempeleka na mimi nitampeleka kwa ile routine yetu ya kawaida yenye sitaki kusema juu maybe hata zile vitu zinaweza sikia. Routine ile yetu ya kawaida ile ya kuavoid nini, ya kuavoid mapepo kukuja na kukuarrest na kukufanya ma 1 2 3. Nitampeleka through hiyo routine. So ako hapa na we know like her parents. We know her parents because hata mimi nilifuatilia hizo story after I came back to my senses, nilifuatilia hiyo story. But Diana ananiambia ya kwamba unakuanga na ndugu yako. Juu the last woman nakumbuka nikiona hizi video zenye nilikuwa najua ni sister yake, alikuwa ni ule, alikuwa anaitwa sijui, nilikuwa nasikia sijui Badi Badi, sijui ni Badiela, sijui ni Malkia Albadi.
Malkia Albadi.
She was your sister.
Yeah, alikuwa sister yangu.
Na ananiambia ako na ndugu. Na anasema anataka nimsaidie kutafuta huyo ndugu. So are you sure Diana ya kwamba hii kitu nataka nikusaidie? Uko sure hauna nia mbaya na mimi?
Sina nia mbaya. Si hadi wewe tulienda nawe kwa pasta.
Can you prove to these people that uko unasema ukweli?
Guys, venye tu mnaona. Mi sina nia mbaya hapa hivi cause tangu nikuje mi nimekuja hapa kama mtu mzuri. Najua yes nilikuwanga mbaya. Lakini nimekuja kama mtu mzuri. Nimekuja hapa hivi ndio ni tuone venye tunaweza saidiana na Mark.
Yeah. So nini like, kitu ya kwanza niliambia tukifika pasta akanielezea, huyu ni pasta wangu, na akanielezea kila kitu. So nikamwelezea kuhusu between mimi na Diana what happened. So hii story hadi ya masikio ali-explain na aliombewa, and as you can see ako back to her senses. Weight loss yake ni depression yenye alikuwa anapitia. That is the reason as to why nilikuwa naona wengine wanasema nini like weight loss nini. So after what happened penye alikuwa huko ananiambia alihave kupitia a lot, na ndio sababu akaamua akuje anitafute ndio tuone venye tunaweza saidiana. So as per now hana mahali anaweza kaa, of which pia mi siwezi lala na yeye nini moja, unaona? So kitu nafanya nimeongea na Felista, hata Felista amekasirika, anasema nataka tu kugonga mabolingo. Yeye anajuanga tu kila kitu tu Mark ni bolingo bolingo. Nimeongea nao juu mimi siwezi enda kukaa na yeye, of which ningekuwa mwanamke sawa, lakini unajua mimi ni mwanaume na mambo huchemuka. Mambo huchemuka. So to avoid that nimeongea na Felista, as much as anapiga kelele hataki, but atahave kukaa pale because that is the place naona anaweza kaa na wanawake wenzake.
Wasaidiane. Felista pia nilimpeleka church, the same same church. So umesikia hata pastor akiongea, akiuliza bibi yako ako wapi, lakini si bibi yangu.
Yeah.
Mi nakubali tu, but for now until mind yangu ni set, ndio naweza rudi tena mambo na relationships. So huu ni Diana mnaona hapa. Hii ni maji yetu ya chumvi ndio imeisha. Hii ni maji yetu ya chumvi ndio imeisha. Nilimpeleka mahali akashawa na maji ya ile maji yetu ya chumvi kama kawaida. So nilikuwa namfanyia hivyo ndio nione outcome kama kweli hajakuja na nia mbaya, na the small things that we have done imeniprovia that hajakuja na ubaya, hajakuja na ubaya hata venye mnamuona. So kwa wale walikuwa wanaongelea about her weight loss, na ilikuwa inasemekana ulikuwa na mimba, ilienda aje?
Mimba.
Ama ilikuwa spiritual womb za upepo?
Maybe.
So
Tuseme hivyo. Eh, ni hivyo.
Kitu kama hiyo.
Eh.
So mmeisikia nyinyi wenyewe, it was something spiritual. Unaona? Like the same way mi nilikuwa nasema nikiwa hapo, nilikuwa nalia like mwanamke mwanamke. So these people will satisfy you spiritually. Like watakublindfold, wewe unaona ni kama uko kwa kitanda na mwanamke, kumbe ni something spiritual. So hata ndio maana niliamua niingie kanisa after nilibadilika, because I was sleeping with these stupid devils. Unaona? So the reason as to why Diana ako na weight loss, vile mnaona, alishatuambia she was depressed. She was really depressed mahali alitoka. Na mahali alitoka anasema alikuwa anaishi na mtu, na since walikuwa anaishi na dem fulani beshte yake, juu hakuwa na mahali anaweza enda. What happened ni vitu zilikuwa zina happen, ule dem alihave kumfukuza. Ule dem alihave kumfukuza because for the safety of her marriage and her children, because vitu zilikuwa zinafanyika kwa Diana, they were so evil, and walihave kumfukuza atoke aende. Na ndo maana mnamuona hapa sasa. So anasema alipata like transport from someone because ana remember hii area, so alikuwa anabahatisha kufika hadi hapa. Na mi sioni ni kama alikuwa anabahatisha. I think, hata si ati I think, ni God alimdirect mpaka hapa penye tuko, ndio tuweze kusaidiana. Unaona? Ndio tuweze kusaidiana. So we will be working closely with Diana to beat these spirits. Na under prayers. So every morning, juu mimi naendanga after kuamka na freshen up, and then natoka naelekea kwa nini, kwa inaitwaje, naenda church, ndio naenda sasa shughuli zangu mbili tatu. So that is the same procedure nitafuata, nitakuwa namchukua tunaenda na yeye, and you can ask her any question. Umekubaliwa, you will ask her any question na atajibu. So saa hii ameshafanyiwa deliverance na ako perfect. Na ule pasta wangu ule wa kawaida ndio alisafiri hadi huku kama kawaida. Mwenye walikuwa wanasema ni pastor fake, because he's not a fake pastor. Ule pastor wangu, ule Pastor Salim, because yeye ndiye amenilea mpaka hapa. Na like nini, like after babangu na mashashashasha mingi, when niliingia Nairobi, that was the person mwenye alisimama na mimi. So Pastor Salim ndio alisafiri kutoka Mombasa. So saa hii ako huku, ako huku. But church, kuna church wako pastor wawili. So hao ndio watakuwa wanatupeleka through this spiritual war yenye we are about to face, but najua we won't face it in Jesus name. Hebu ambie in Jesus name, amen.
Amen. In Jesus' name, amen.
In Jesus name. That is Diana saying in Jesus name, amen. Na cha kushangaza anasema ya kwamba ndoto yake tangu akuwe mtoto ilikuwa ni, na by the way nimesahau.
Kuna kitu ulituambia ya kwamba the reason as to why uliingia kwa mapepo. What was the reason?
Mambo na job. Nilikosa kazi ndo maana nikaamua tu niingie tu kwa hiyo nini.
So pressure ya life.
Eh.
Pressure ya life. As you can, sasa mmesikia it was pressure ya life. The same way nilikuwa na pressure ya life. So Diana, don't worry. Hizi maninja we will beat them when we work together because sisi wawili tumekuwa kwa hiyo kingdom. Si ndio?
Yeah.
So we will work closely. Diana atakuwa na yeye as we fight, na ameniambia alikuwanga na ndugu yake alikuwa anaitwa nimesema Emmanuel. So Emmanuel, kama unatuona, juu anasema hamjaonana for so long. So let's pray for Diana at least apatane na ndugu yake anaitwa Emmanuel. And Emmanuel, wherever you are, please God direct Emmanuel mpaka penye Diana ako, because namba yenye anakumbuka amepiga ameikosa. So at least akuwe na ndugu yake, atapatana na ndugu yake na they will at least, tunajua she's an orphan,
Niko hadi na familia.
ako na familia.
Eh.
Yeah, at least akuwe na familia, hiyo ndio kitu anasema.
Eh.
But for now you, me ndio familia yake. So I will take her to, ataenda wakae na Felista, hata kama Felista anadhania anataka kupiga bolingo, no problem, at least utajishikilia pale. So nini nguo tutahave kujuana nguo zingine zenye nilikuwa na kashilingi mbili tatu ndio nilihave kuenda tukachukulia hizi. So nataka kufind nguo zingine, si ndio? At least juu penye umetoka hatuwezi rudi.
Siwezi rudi huko.
Hatuwezi rudi. Juu pia huko unaweza rudi maninja wa kuarrest. So itabidi tu ume maintain hapa na tutajua vile tutakusaidia. So guys, keep on subscribing, like, share and comment. Ni Mark Mr. International na the beautiful Diana. Wacha tu, kwani yani mimi nikisema tu beautiful, Mark wewe unataka kupiga Diana bolingo. Diana sasa ako na stress, nataka tafuta venye atakuwa anakula healthy nini, at least arudi the Diana mwenye alikuwa na manyash kubwa kubwa, big nyashes. So tunataka tumrudishe hapo. So nitakupeleka through church nini na everything will be okay. Hebu shika masikio nione kama nitachange.
Hakuna kenye nafanya.
Eh, nime fall in love. So unaona sija nini sasa, si yako sawa.
Acha ujinga.
Juu ameombewa. Unaona? So thank you guys. We appreciate. Kama kawaida, keep on praying for us na Mungu atazidi kuwabariki. Shukran.